Tunatazama hatua ya nne miongoni mwa hatua nane ambazo zinazotakiwa mtu kuzilinda mwanzo kabla ya kuanza kupita katika mizanu asarfi. Neno likawa limezidi, imma kilichozidi ikawa ni harufi moja au zaidi ya harufi ngapi? Moja. Harufi zinazozidi ni hamza au mim au alifu au nun au wau au te au sini au he au ye au lamu. Ni katika maneno ambayo yamekusanya harufi zinazoweza kuzidi katika maneno. Hakika ya sisi sasa, ikiwa kama neno lina mazidi ya harufi moja au zaidi ya harufi miongoni mwa harufi zinazo za ziada hizo tulizozitaja zilizokusanywa na maneno haya, nuqabilu lhurufa alasliya, sawa, tunafanya mukabala wa harufi za asili. Hizo harufi za asili tukishazipimia, harufi ya mwanzo tunaita nini? Bilfai, tunaita fe ya neno. Na harufi ya pili katika zile harufi za asili tunaita nini? Ni aini ya neno, ndio tunasema ainul kalima. Harufi ya tatu tunaita lamu, sawa, ndio tunasema lamul kalima. Kisha tunazidisha harufi iliyozidi katika nini? Mizani. Sasa wanaoguswa na hili wapo na wala hawageuki nyuma katika kuyafanya mazuri, kwa kuwa wanajua kabisa haya mazuri ni ya kwetu wenyewe, tutakwenda kukutana nayo akhira biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunahitaji laptop, bado tunahitaji tena mahitaji yetu, tunahitaji laptop zenye uwezo mkubwa, lakini tunahitaji desktop, tunahitaji mataa, tunahitaji maiki za aina mbalimbali za wireless na zile za waya kwa kawaida, lakini kadhalika tunahitaji vile vile stendi za kamera, tunahitaji kamera zenyewe za aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Vipi kwa wewe ambaye utatufadhili sisi katika kuendesha darsa za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, katika kuendesha taalumati za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, wewe utakuwa unachuma kila mahala, kila siku, kila dakika, kila sekunde biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ewe ndugu yangu, mahala popote ulipo wewe, ikiwa ndiyo chanzo cha kumfikishia ujumbe huu mtu ambaye unaamini ana uwezo wa kuweza kuyafanya makubwa biidhnillah, nawe utakuwa ni mmoja katika wale ambao bila shaka wala wasiwasi, nawe utaingizwa katika orodha ya waliofanya yaliyo mazuri biidhnillah. Kwa wale ndugu zangu ambao wanasema nacho kidogo na mimi nafsi yangu imeguswa katika hili, nataka basi angalau nitoe kidogo, namba zetu ni hizo hapo. Wewe unaweza ukatuma sadaka yako hapo insha Allah, na tukaipokea tukanunua vifaa, na wewe kila linapoingia darsa watu wakanufaika nalo, nawe Mwenyezi Mungu akakuandikia ni katika waliojulisha watu katika kuijua na kuielekea kheri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi, kheri ndiyo hii, tuikimbilie. Allah atujalie kila la kheri, na tunaandaa dua maalum kwa yoyote yule ambaye atakayetunga mkono. Tutakuwa na dua maalum kwa ajili yake biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu, na hasa katika fani ya aina mbalimbali. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasisi kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda, Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, leo tunaendelea na darsa yetu katika fani ya sarfa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na leo tunatazama kwa maana tunatazama hatua ya nne miongoni mwa hatua nane ambazo zinazotakiwa mtu kuzilinda mwanzo kabla ya kuanza kupita katika mizani asarfi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nasema umurun turaa inda alwazni, haya ni mambo ambayo yanahitajika kwa mambo haya uyachunge wakati unapotengeneza mizani ya sarfa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nasema idha kanat alkalimatu mazidatan biharfin au akthara min hurufi ziyada hiya allati tajmauha kalimatu amanun wa tashilun au saaltumuniha au hanaun wa taslimun au nihayatun mas'ul au hawaitu siman wa halumma jarra. Sawa, tunasema idha kanat alkalimatu mazidatan biharfin au akthara, iwapo litapokuwa neno likawa limezidi, imma kilichozidi ikawa ni harufi moja au akthara, au zaidi ya harufi ngapi? Moja. Min hurufi ziyada, miongoni mwa harufi ambazo zina tabia ya kuzidi katika maneno, hiyallati, ni zile harufi ambazo tajmauha kalimatun, ambazo harufi ambazo linazikusanya harufi hizo zinazozidi katika neno, linakusanya nini? Harufi hizo, neno linaloitwa amanun wa tashilun. Yani maana yake hii imekusanya harufi zinazozidi, yani katika maneno harufi zinazozidi ni hamza au mim au alifu au nun wa tashil, sawa, au wau au te au sini au he au ye au lamu. Tunakwenda sawa?
Naam.
Tunakwenda sawa hapo?
Naam.
Ha, au saaltumuniha, au neno linalosomeka saaltumuniha ni katika maneno ambayo yamekusanya harufi zinazoweza kuzidi katika maneno. Tunakwenda sawa? Au hanau wa taslimun, sawa, au nihayatu mas'ulin, sawa, au hawaitu simani. Hayo yote maneno lengo lake ni moja. Lengo lake ni kuonyesha kwamba hizi ndio harufi ambazo zinaweza kuzidi katika maneno. Tunakwenda sawa? Fa innana, hakika ya sisi sasa, ikiwa kama neno lina mazidi ya harufi moja au zaidi ya harufi miongoni mwa harufi zinazo za ziada hizo tulizozitaja zilizokusanywa na maneno haya, fa innana, hakika ya sisi tunachofanya, nuqabilu lhurufa alasliya, Sawa, tunafanya mukabala wa harufi za asili. Nuqabil manake tunazipimia vipimo kwa kuifanyia mukabala baina ya harufi za asili. Tunakwenda sawa? Hizo harufi za asili tukishazipimia, harufi ya mwanzo tunaita nini? Bilfai, tunaita fe ya neno, ndio tunasema faul kalima, yani fe ya neno. Na harufi ya pili katika zile harufi za asili tunaita nini? Wal aini, tunaita na ainul kalima, yani harufi ya pili katika harufi ya asili katika neno, kwa mujibu wa watu wa fani ya sarfa wanaita nini? Ni aini ya neno. Ndio tunasema ainul kalima, aini ya nini? Ya neno. Mzee, unanielewa? Lakini walami na lam, yani zile harufi za asli tunapimia, harufi ya kwanza tunaita fe, harufi ya pili tunaita aini, harufi ya tatu tunaita lamu. Sawa, ndio tunasema lamul kalima, lam ya neno, biidhnillah. Tunakwenda sawa? Thumma nazidu lhurufa zaidata fil mizan, kisha tunazidisha harufi iliyozidi katika nini? Mizani. Sasa sawa, kama hiya fi makaniha, kama jinsi ambavyo tutavyoona katika sehemu zake. Wa ala hadha, na kutokana na haya sasa, takunu kalimatun, sawa, litakuwa neno ashrafa ala wazni af'ala. Tunakwenda sawa? Kwa hali hiyo litakuwa neno ashrafa, yani litakuwa neno hilo ala wazni af'ala, linakuwa hili neno lipo katika mizani ya af'ala. Kwa nini? Kwa sababu imezidi a, na huku tumesema kuna amanon wa tashilun, imezidi a. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo hii ashrafa aslul kalima sharafa au sharufa. Hadha fi'lu thulathi almujarradi fazida fi awwalihi alhamzatu lilikhraji watta'diyati baina watta'diyati fasara asharafa. Thumma uskinat fa'ul kalimati litamami binai lwazni fasara ashrafa yushrifu ishrafan ala wazni af'ala yuf'ilu if'alan. Nanielewa vizuri wewe? Tunakwenda sawa? Haya, hiyo ndio sarfa. Kwa hiyo hapa harufi iliyozidi imezidi ni nini? Ni hamza. Sawa? Ya ambayo tunasema ala wazni af'ala. Wa kalima tunalikija neno samaha ala wazni fa'ala. Tunakwenda sawa? Yani samaha, fa'ala. Katika zile harufi tunaona kilichozidi ni nini? Ni alifu hapa. Hii alifu. Tunaenda sawa? Samaha. Sawa? Walisameheana. Manake walikoseana, kila mmoja akamsamehe mwenzake, ndio anafanyana. Kwa hiyo samaha aslul kalima samaha. Hadha fi'lu thulathi almujarradi fazida fihi alifun lilmusharakati baina ithnaini baina fa'il kalimati wa ainil kalima fasara samaha yusamihu musamahatan wasimahan wasimahan ala wazni fa'ala yufailu mufa'alatan wa fi'alan wa fi'alan. Sawa, wa fi'alan wa fi'alan. Sawa, hiyo ndio nini? Sarfa. Kwa hiyo hii alifu imezidi hapa, inakuwa lilmusharakati baina Alithnaini, yani ni ushirika baina ya watu wangapi? Wawili, wamesameheana. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo inakuwa katika hali namna ikiwa samaha ala wazni faala. Tunakwenda sawa? Wa kalimatu stafala, na neno istamala. Wa kalimatu istamala, na neno istamala ala wazni istafala, wazni wake istafala. Tunakwenda sawa? Istamala aslu lkalima amala. Hadha fi'lu thulathi lmujarrad fazida fihi attau lilmasdar fasara ta'amala. Thumma zida fi awali asinu lilirada fasara sataamala. Sawa, sataamala. Thumma uskinat fau lkalima litamami binai lwazni fasara satamala. Fazida fi awali alhamzatu lilwasli linutqi bisukuni ba'da an hudhifat harakatu sini lilirada fasara istamala yastamilu istimalan ala wazni istafala yastaf'ilu istifalan. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo hii te inaitwa tau lil irada. Ndio maana ukisema istamala manake ametaka. Wakati mwingine inawezekana ikawa atau litalab, ikawa ni te kwa ajili ya kumtaka mtu kufanya kitu fulani, kwa maana ametafuta kitu fulani, istamala. Sawa. Kwa hiyo ndio tunasema fazida fi awali atau lil, sawa, lil iradati au atau litalabi, inategemea na mizani yako pahala lilipokaa neno. Sawa sawa. Fasara taamala. Thumma uskinat fa'ul kalima litamami binai alwazni. Hii fa'ul kalima inatiwa sikne kwa sababu ya kutimia jengeo la uzani wake, ikawa nini? Ta'mala. Sawa. Fazida fi awali asinu, sawa, ikazidi wapi? Mwanzoni mwake sini. Sasa sawa, fasara ikawa satamala, kisha ikaondolewa haraka ya sini baada ya kuzidi alhamzatu lilwasli linutqi bisukuni, hamza ya wasli kwa ajili ya kutamkia hii nini sikne, ndio ikawa istamala yastamilu istimalan. Tunakwenda sawa? Ala wazni istafala yastaf'ilu istifalan. Tunakwenda sawa? Wa kalimatu tariqun, na neno tariq mgonga mlango, sawa, ala wazni fa'ilun, katika uzani wa fa'il, mfanyaji. Sawa. Kwa hiyo tariqu aslu lkalima ye taraqa, hadha fi'lu thulathi lmujarrad fazida fihi alifun dallatu ala alfa'ili baina fa'i lkalimati wa aini lkalima baada wa kusrati aini lkalima litamami binai lfaili fasara tariqun. Tariqun, tunakwenda sawa? Ala wazni fa'ilun, ala wazni fa'ilun, sawa. Wa kalimatu mansurun, na neno mansur ala wazni maf'ulun, sawa, ala wazni mansur aslu lkalima nasara. Tutaipita vizuri, nitakuandikieni hizi irab za sarfa ili mweze kudhibiti vizuri, kwa sababu haya majambo huwa yanaweza kubadilika. Tunakwenda sawa? Tumewahi kusoma katika darasa zilizopita, inawezekana wakati fulani ismul fa'ili ikakaa katika manzilatul maf'ul na ismul maf'ul inaweza ikakaa katika manzilati ismil fa'ili, sawa, ikawa inatafsirika kwa kuwa ni ismul fa'il, kumbe lakini jengeo lake imekaa kimafuul, lakini fasiri yake inafasirika kinini? Kifail. Na kuna fa'il pia inawezekana ikawa imekaa katika ismul fa'il, Lakini fasiri yake inafasirika ki mafuul. Tutakuja kuzichambua hapa ili mzielewe kwa ufasaha wa hali ya juu. Tunakwenda sawa?
Naam.
Tunakwenda sawa?
Naam.
Kwa mfano Mwenyezi Mungu asema hijaban mastura. Hijaban, haya ndio hii mansur, mastur, sawa. Lakini sasa ikawa mastura haiwezi yenye pale inafasirika kama ismul fa'il, yani inafasirika kwa tafsiri ya ismul fa'il, lakini yenyewe namna ilivyo ni ismul maf'ul. Tunakwenda sawa? Mfano haya. Lakini kadhalika wa kalimatu allamun, yani mjuzi, kwa maana ala wazni fa'alun, sawa, fa'alun lima yurid, sawa. Wa kalimatu istikbarun, na neno istikbarun ala wazni istif'alun, sawa. Wa kalimatu ta'allama ala wazni tafa'ala, wa kalimatu tafaala ala wazni tabaada, tafaala, sawa, na mfano wa hayo. Kwa hiyo hii ndio sarfa. Kwa hiyo tuisome sarfa ala dhawin sahih, katika mwangaza ulio fasaha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, na mwisho kabisa niseme ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Allah, ikiwa haya tunayafanya Mola wetu tunapata thawabu. Ya Allah, naomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Kitabu tunachosoma ni kitabu kinachoitwa As-Sarful Kafi. Kwa wazee wa PDF kitafutenu katika PDF zenu, lakini madukani vinapatikana kwa wingi. Tafuta vitabu hivyo, mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillahi lkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wanaoguswa na hili wapo na wala hawageuki nyuma katika kuyafanya mazuri, kwa kuwa wanajua kabisa haya mazuri ni ya kwetu wenyewe, tutakwenda kukutana nayo akhira biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunahitaji laptop, bado tunahitaji tena, mahitaji yetu tunahitaji laptop zenye uwezo mkubwa, lakini tunahitaji desktop, tunahitaji mataa, tunahitaji maiki za aina mbalimbali za wireless na zile za waya kwa kawaida, lakini kadhalika tunahitaji vile vile stendi za kamera, tunahitaji kamera zenyewe za aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Vipi kwa wewe ambaye utatufadhili sisi katika kuendesha darsa za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, katika kuendesha taalumati za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, wewe utakuwa unachuma kila mahala, kila siku, kila dakika, kila sekunde biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ewe ndugu yangu, mahala popote ulipo wewe, ikiwa ndiyo chanzo cha kumfikishia ujumbe huu mtu ambaye unaamini ana uwezo wa kuweza kuyafanya makubwa biidhnillah, nawe utakuwa ni mmoja katika wale ambao bila shaka wala wasiwasi, nawe utaingizwa katika orodha ya waliofanya yaliyo mazuri biidhnillah. Kwa wale ndugu zangu ambao wanasema nacho kidogo na mimi nafsi yangu imeguswa katika hili, nataka basi angalau nitoe kidogo, namba zetu ni hizo hapo. Wewe unaweza ukatuma sadaka yako hapo insha Allah, na tukaipokea tukanunua vifaa, na wewe kila linapoingia darsa watu wakanufaika nalo, nawe Mwenyezi Mungu akakuandikia ni katika waliojulisha watu katika kuijua na kuielekea kheri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi, kheri ndiyo hii, tuikimbilie. Allah atujalie kila la kheri, na tunaandaa dua maalum kwa yoyote yule ambaye atakayetunga mkono. Tutakuwa na dua maalum kwa ajili yake biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.